Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakumbushana habari za familia ya Kikristo. Kwa nini tunakumbushana habari ya familia ya Kikristo? Kwa sababu leo tuko kwenye Mikaeli na watoto, na Mikaeli na watoto ni tunaitumia kwa ajili ya kuwaruhusu watoto kuonyesha vipawa, lakini kukumbushana kuwalea vyema. Na kwa hiyo mada yetu ni familia ya Kikristo, na neno tulilolisoma ni la Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua ni mstari mmoja, lakini ukifuatilia sura yote na ukifuatilia kitabu chote unagundua kwamba hiki kitabu aliyekuwa amekiandika ni Paulo, alikuwa anamwandikia Timotheo, na ukikisoma kwa between lines unagundua kwamba Timotheo alikuwa ni kijana, maana kuna sehemu zingine anamwambia mtu yoyote asiudharau ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa tunatumia hayo maandiko tukiwafundisha vijana kwamba kumbe before you start complaining kwamba mtu huyu amenitelekeza, mtu huyu amenidanganya. Vijana mpo? Kundirika la chuo tujuane. Higher learning, sekondari. Kabla hujaanza kulalamika, amenitelekeza, amenidanganya, kumbe it starts with me. Usiruhusu mtu akudharau. Na Paulo anamwelezea kabisa kwamba uwe kielelezo. Kuwa kielelezo ni kuwa mfano, uwe role model, umente wengine. Akawamwambia kwa mwenendo, kwa imani na kwa usafi. Na ukiendelea kwenye hii sura, anamtrain Timotheo namna ya kuhusiana na watu wa makundirika tofauti tofauti, na anamwambia ukiongea na wazee usiwakemee. Biblia ina kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali uongee nao kama baba. Na baadaye anamfundisha namna ya kuwatrain wajane. Anasema wajane kama umri wake haujaenda asikae akasubiri kupewa, kwa sababu yeye ni mjane, afanye kazi, aache kuzurura, atunze watoto, atunze na mzazi wake. Na baadaye anamwambia na mambo haya pia uyaagize. Mtu yeyote asiyetunza wa nyumbani mwake, yani huyu mtu ni mbaya. Lakini akasema sio mbaya tu, bali ameikana, ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Na Biblia ya Kiingereza inatumia neno kuprovide. Kuprovide ni kuleta mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kama tunatamani kuutunza Ukristo wetu kwa level ambayo itamfurahisha na Mungu, tunapaswa kuutunza Ukristo kuanzia wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ukristo wako unapimwa kwanza namna unavyoishi na watoto wako, namna unavyoishi na mwenza wako. Na mchungaji wangu mmoja aliwahi kuwa anasema wakati wa uchaguzi wa baraza la wazee, akasema kama tungekuwa tunafanya watu watoe referral, na kama referral zingekuwa zinaanzia nyumbani, mke mmoja angemwambia mchungaji, yaani katika watu wote wa kuwachagua kwenye baraza mmeona na mume wangu awemo. Na mume mwingine angesema kwa hiyo mke wangu mnaona kabisa ana sifa. Kwa nini? Kwa sababu watu wana sura nyingi sana. Wana sura za kukaa nazo kwenye mabenchi ya kanisa. Unajua hapa kila mtu ana smile, kila mtu ametulia. Alafu wana sura za kukaa nazo nyumbani. Alafu wachache, sio wote, wana sura ya kukaa kwenye viti virefu. Mimi najiulizaga vile viti vina nini? Kwa nini wanakaaga pale juu kabisa? Yaani kuna kastuli fulani hivi karefu, sio wote, wachache. Kwa hiyo tunajifunza kwamba tunapokuwa tunaadhimisha hii siku ya Mikaeli na watoto, tukumbushane kwamba Kumbe maisha ya Ukristo yanaanzia nyumbani, yanaanzia kwenye familia. Kwa hiyo tunaposema kutunza tunamaanisha nini? Kutunza maana yake kufanya kitu au mtu kistawi. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema unatunza bustani, maana yake unaipalilia, unaiwekea mbolea, unaiwekea na maji. The same, unapokuwa unatunza mwenza na watoto, maana yake wastawi, wakuwe vizuri kimwili, kiroho na kihisia. So kutunza wa nyumbani ni kuwafanya wale watu wawe na peace of mind, watulie. Siku kadhaa zilizopita nilikuwa nafundisha kwenye kanisa moja, furaha yako ni wajibu wako, na nikawaambia kabla hujaanza kulalamika kwamba mimi mtu fulani ananiumiza, mtu fulani ananikera, jifunze kujitengeneza wewe kuwa na furaha yako ya ndani, kwa sababu Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na nini? Na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo huwezi kumwona Mungu. Na Biblia inaendelea kusema na shina la uchungu lisichipue wapi? Moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utulivu wa akili, peace of mind, amani inatengenezwa na mimi, alafu inachochewa na mtu wa karibu yangu. Kwa hiyo kuwatunza wa nyumbani ni kuwatengenezea mazingira ya nyumbani ambayo yana peace. Yaani sio mtu anawaza hii muda wa yule mtu kurudi, anaanza kupata stress taratibu taratibu taratibu, ama yeye ndio anaenda nyumbani anaanza kuwaza, jamani, mimi naanza kurudi kwenye ile nyumba. Kuna watu wengine wanachelewa kurudi nyumbani si kwa sababu wanataka, lakini wanapunguza muda wa kelele. Sema nifike nikute walau amefanyaje, amelala. Lakini nikwambie, mtu mwenye kelele anaweza hata kukatisha usingizi ili amalizie kelele zake. Yes or no? Kisha sikia umefika. Si ndio unaona umechelewa kurudi. Si unaona? Mimi nilijua tu ulikopitia. Si unaona na shati limechafuka. Si unaona? Si unaona ukigeuka hivi. Si unaona dharau hizo, umegeuka. Kwa hiyo hutaki kunisikiliza, hutaki kunisikiliza, ukigeuka. Si unaona umenigeukia. Kwa hiyo unaniangalia vibaya. Yaani everything you do will get answers for it. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaita naggers, And nagging. Sasa zamani tulikuwa tunasemaga wanawake ndio naggers. Unajua zamani tulikuwa tunajua wanaonuna ni wanawake, alafu mwanaume ndio anakubembeleza, unajinunisha, alafu anakuambia mke wangu usinune basi, kula sijui nini, unaambia haya. Sasa siku hizi jamani, eti na wanaume nao wananuna. Hivi jamani, tunalea watu wa namna gani? Serious. Yaani kabisa mwanaume ananuna. Sasa mwanaume anune alafu abembelezweje? Unaanza kumlisha chakula ama unaanza kumfanyaje? Ai, yani mwanaume kununa sio, haipendezi kabisa. Wacha wanune hao wengine ili wafanyeje? Wabembelezwe. Sasa kabisa kuna kesi moja niliisolve, eti mwanaume ananuna alafu anasusa hadi kula, anakuja amefunga chips. Mwanaume, I tell you the truth. Alafu anafika pale nyumbani anafungua faili, head of the family. Hebu fikiria hawa watu wanaokuwa kwenye hiyo nyumba wanaionaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposisitizana habari za kutunza familia, tunaongelea habari ya kustawisha mtu mwingine. Yaani huyu mtu awe na amani, huyu mtu awe na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kuna baadhi ya familia kwenye Biblia kama ambavyo sisi tuna familia. Na tungekuwa na muda mwingi tungeelezana familia ni nini kisaikolojia. Tunasema familia ni kamuunganiko ka watu wanaokaa kwenye household moja. Sasa mtanisaidia kwa Kiswahili, household niite nini? Kaya. Mungu akubariki. So tunasema ni muunganiko wa watu wanaokaa kwenye kaya moja. Kwa hiyo familia ziko za namna nyingi. Kuna familia ambayo ni common kabisa, baba, mama, watoto. Wakati mwingine plus house girl. Alafu kuna familia ambayo ina baba na watoto. Hizi Afrika sio nyingi sana. Yaani akipitisha miezi 6 mwaka anatakiwa akatoe sadaka ya shukrani. Lakini kuna familia mama na watoto. Alafu ziko zile familia za Kiafrika zile. Kwa kizungu tunaziita nini?
Extended family. Kuna baba, mama, watoto, mjomba wa baba, bibi wa mama, shangazi wa mama, mdogo sijui nani. Yani saa nyingine the same kaya ukifika ili upewe maelekezo, wanaanza yani wale wageni wenyewe na wenyewe saa nyingine wanakuwa hawajuani. Kwa hiyo inabidi watu, wewe umetokea kwa babu yule wa huku, alafu huyu kwa shangazi huyu, yani iko ni familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni household. Sasa familia ziko za namna nyingi, na kwenye Biblia pia tunaziona. Sasa familia kama familia huwa zinaingiliwa ama na mambo chanya ama na mambo hasi. Zikiingiliwa na mambo hasi inapelekea, inasumbua, natafuta maneno mazuri ya Kiswahili, inasumbua ustawi wa ile familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikipelekewa mambo chanya inachochea ustawi wa ile familia. Kwa hiyo tunaona familia ya Adamu na Eva, the first ever family. Mungu akaumba mtu, alafu akasema sio vema akae peke yake, nitamfanyia na msaidizi. Alafu akawaweka kwenye bustani. Hebu sema neno bustani. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo unaona ile bustani inavyoelezewa. Bustani ilikuwa inatiririka maji, sijui kutoka kwenye mto gani, sijui kutoka kwenye nini, na Mungu akasema wailime, waitunze. That garden was evergreen. Lakini akatokea mtu wa tatu. Mtu wa tatu ni nani? Nyoka. Nyoka akaja akamwambia, wewe Eva, wewe kweli eti mnyie mliambiwa kabisa kwamba kuna mti msile, kuna matunda msile? Alafu Eva akasema bwana. Alafu na amani yao ikaanza kufanya nini? Kusumbuka. Na sisi kwenye familia zetu kuna wakati tunapataga mtu watatu. Halo? Si kweli eh? Ehe, wanaweza wakawa ni marafiki wa mume. Niliwahi kupata kesi moja, dada mmoja akasema, madam, mimi nafikiri tu hapa tuhame kwenye huu mtaa, kwa sababu yule baba hata kama hajataka kwenda kunywa, wale watu wanapiga, hey, jamani, Jonathan uko wapi? Please come. Asema mimi leo sijisikii kwenda bwana, tutaenda tu kunywa moja. Akishaenda anarudi kesho asubuhi. Friends. Kwa huyo ni mtu wa tatu. Lakini wakati mwingine ndugu ama wa upande wa mke ama wa upande wa mume, yani wanakuwa wanasikilizia tu, he, kuna nini nyumba ile, kuna nini, kosea tu, waambie mama, mimi mume wangu sijui nani, simu yake siku hizi anaweka silence. Anaweka silence. He, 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 beba mizigo yako, beba mizigo yako, njoo mwanangu huyo, kuna kitu. Mtu wa tatu. Mtu wa tatu. Mtu wa tatu anaweza akatokea upande wowote. Lakini siku hizi uko barabarani, sio kwa watu wote, lakini kwa wachache, kuna mtu wa tatu very common kwenye jina la huko mtaani tunamwita mchepuko. Chepuko akiingia. Sasa zamani tulikuwa tunajua wanachepuka wanaume, si ndio kweli eh? Japo nilikuwa najiulizaga wanachepuka na nani, lakini siku hizi jamani, jamani, shida imeingia. Siku hizi na wanawake wetu wanachepuka kabisa. Mwanamke, mke wa mtu na watoto, serious. Anyway, sasa sisi tunaongelea habari ya Adamu na Eva na walivyoingiliwa na mtu watatu. Lakini kuna familia nyingine, familia ya kina Yusufu. Tunaona ile familia walivamiwa na kitu kama chuki. Wale kaka zake wakaona huyu anapendwa na baba, wakaona isiwe shida. Mwingine akasema tumuue, mwingine akasema hapana, ngoja tumuuze. Wakamuuza mdogo wao. Hata na familia zetu wakati mwingine tunapata shida za chuki. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio kasoma, ndio anajifanya ana hela, oh sijui kaoa mwanamke sijui mzungu hivi. Maneno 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 maneno. Niwaambie wapendwa, usipotumia busara ya kudili na maneno ama ya ndugu wa kike ama wa kiume, wanaweza kuweka namna hasi ya ustawi wa familia. Na nimewaambia wanawake sio mara moja mara mbili, usikubali habari ya mawifi na mama mkwe ikutoe kwenye mstari. Unabaki kuwa mke na mama wa watoto wako bila kujali kelele. Wakati mwingine Ni kutofautiana tu mtazamo, sio kwamba wanakuchukia, lakini umelelewa mazingira tofauti na wao, na wao wanaona mambo hayako sawa. Wao wamezoea kwao, watachinja mbuzi mzima, analiwa, anaisha. Wanakuja kwako, wanakuta umechinja, umepaki kwenye tu container, unaweka kwenye freezer. Wanaanza kusema huyu mchoyo, anapika mboga anazifungia kwenye friji, hataki tule tumalize. You see, kwa hiyo ni tofauti ya nini? Ya mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Anania na Safira, good couple, friends, lakini wanakubaliana kukosea kwa Mungu, alafu wanapata shida wote wawili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna familia ya Yusufu na Mariamu. Yusufu na Maria. Yusufu na Maria wao ni wazazi wa Yesu. Mimi nampenda sana Yusufu. Yusufu alikuwa ni baba ambaye alikuwa anafahamu kwamba analea mtoto ambaye sio wa kwake. But the way alikuwa anamparent Yesu, he's an exemplary father. Malaika anakuja, anamwambia Yusufu, mtoe mtoto na mama yake, wapeleke huku. Herode anataka kumwangamiza. You see anavyokuwa msikivu. Kwa hiyo unaona hawa kuna namna walikuwa na namna chanya ya kuchochea ustawi katika malezi ya mtoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Punga nione kama hujachoka. Punga nione kama usinzii. Mwangalie jirani yako, mwambie eti mwalimu anasema uko sawa. Sema umesikiliza sana mistari ya moyo, uko sawa? Hebu mwangalie, mwangalie, yuko sawa? Kuna mtu hajaguswa pale ana zambarau. Naomba unisaidie kumuuliza uko sawa? Hebu muulize, eti uko sawa? Anasemaje? Mwambie mpungie mwalimu kule mbele. Mwambie anipungie. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaangalia ili tuweze kuwa na ustawi, ili tuweze kuwa na ustawi, ili tuweze kuwatunza walio wa nyumbani kama familia za Kikristo, tufanye nini? Namba moja, lazima uhusiano uanze kwa mume na mke. Tamani sana ningeongelea parenting, natamani sana ningeongea malezi, lakini wakati mwingine malezi yanaathirika na ndoa. Haleluya. Yaani watu wakishaanza kugombana kama mume na mke, wanagombana hadi na watoto. Wakina mama tujuane. Yaani anaweza akatokea tu chumbani huko amekunja uso, mom, mom, my shirt. P! What is your shirt? Lakini kusema ukweli, kesi inakuwa sio ya shirt. Kesi inakuwa ilianzia huko, ama kulikuwa kuna mzungu fo, ama kuna namna wamepishana Kiswahili. Na sisi kwenye saikolojia huwa tunajua kwenye zile defense mechanism huwa kuna namna huwezi kumuonea ambaye ana authority kuliko wewe, sio? Kwa hiyo huwa unamuoneaga ambaye ana authority chini yako. Kwa hiyo victim atakuwa mtoto ama house girl. Kwa hiyo Kikristo, sasa mnaniona kwamba sisome mistari kwa sababu si niliahidi dakika 40. Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tutunze familia nzuri zianze kwa mume na mke. Na sasa kwenye Waefeso Biblia inasemaje? Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, hata akafanyaje? Akalifia. Jamani, hivi kuna ugumu gani wa mume kupenda mke? Hivi huwa kuna shida gani? Mimi najua kuna wanaume wengine wako very excellent. Tujiulize tu wale wachache ambao wanakwama, tujiulize wanakwama wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mkwamo wa wanaume wengi kwenye kupenda wake zao unaanza ndani yao. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa wanaume wengi unaoona wana struggle kupenda mke, they have problems with the inner self. Ama ni low self esteem, ama ni insecurities, ama ni inferiority complexes. Yaani mwanaume kila siku analalamika, hunitii, huniheshimu, hunitii, huniheshimu. Sikiliza, yaani ukiwa unalalamika sana hunitii, huniheshimu, kuna shida na namna unavyojiona ndani yako. You are a man because you are a man. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume hatakiwi kutumia nguvu nyingi sana kulazimisha kutiiwa, kwa sababu anatiiwa As long as huyu mtu kaishakubali kuolewa na wewe, ameshakutii, it's enough. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine nimependa wakati tunaongea sala ya toba, kuna mistari pale tulisema uniwezeshe kuwasamehe. Tulisemaje? Utuwezeshe kuwasamehe na, alafu nikawa nawaangalia usoni nikasema hapa kuna watu wanaweza wakawa walinuniana jana na asubuhi bado wamenuniana, na kwa sababu walikuwa nalazimika kuingia kwenye gari moja walikuwa naongea kwa ishara, lakini sala inasema uniwezeshe kuwasamehe na mtu kaongea hiyo sala. Lakini kuna mwanamke hapa aliwahi kuona message ambayo hakuielewa miaka 10 iliyopita, mpaka leo bado ana kinyongo. Anaweza akakaa siku 2 3 ya 4 akimwangalia mume wake anakumbuka ile message, anampiga jicho. Lakini akija anasema unisaidie kuwasamehe na jirani zangu. Kumbe mume mzuri anapaswa kujua kwamba kama Kristo alikufa na mimi natakiwa kumpenda mke wangu, sio nife, but I should sacrifice. Jamani, lakini kuna wanaume wabaili jamani. Nyie, muangalie mume wako. Muangalie yeye sio sehemu yao wabaili. Yaani kuna mume anaweza akatumia hela zake kwa mtu mwingine yeyote, mjomba, binamu, marafiki zake, akawazungushia meza. Si mnajuaga kule kuzungusha meza? Njoo mke sasa aanze, mume wangu mimi nani nataka kwenda saluni, bili shilingi ngapi? Kusuka shilingi 60,000. 60,000 kusuka? Chukua 10,000 hiyo. Mume wangu haitoshi. Yaani ni nini unajua? Kwa sababu yeye havioni ni vya muhimu, basi anataka na wewe uone sio vya muhimu. Lakini mume mzuri jamani, kama anazo si anatakiwa na mke wake naye azitumie? Au nimekosea jamani? Eti Sasa kuna mtu yani mna struggle. Niliwahi kupata kesi niseme, yani mwanaume anaenda kwenye friji na jikoni kukagua mikate zimeliwa slice ngapi. Tell you the truth. Ni kweli eh? Mtu anahesabu slice, huyu kala slice ngapi? Huyu kala slice ngapi? Na mtu mwingine wanaenda kula out, alafu anakagua unachooda. Sawa, ni labda budget siku hiyo haikuwa vizuri, lakini kama you have decided to take us out, jamani, si ujipange pange basi, watu tusiwe na mawazo. Unaanza kuwaza sijui ni order chips kavu kavu baba na mshikaki mmoja kavu na tomato. Sasa anyway, inawezekana shida ni hela, lakini tunaongelea wale wenye nazo alafu wanafanya nini? Wanakuwa wabaili. Bwana Yesu asifiwe. Pende mke kama Kristo alivyolipenda kanisa. Jamani, moja kati ya vitu vinamuuma mwanamke yeyote ni kuwa na mume ambaye ana roho mbaya. Inauma, nadanganya? Inauma eh? Alafu kuna wanawake wanaanzaga kusema mwalimu, yani hata ukitaka kuangalia katuni za baba na mama inakuaga shida. Mimi na nyie sasa wewe usichanganye mambo. Ubaili wa mtu na katuni za baba na mama wapi na wapi? Haya mambo mengine ni mengine na ubaili ni mwingine. Ikifika kwenye katuni ya baba na mama, relax. Acha mambo mengine yaende kama yanavyotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Efeso ile ile 5, nafikiri mstari wa 33. Tautafuta vizuri kama ni wenyewe. Anasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu, na mke asiache kumstahi. Wanawake sema na mimi, kumstahi mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoangalia kumstahi kwa Kiingereza inasema ni honor, respect. Yaani maana yake ni kuwa na heshima na adabu kwa mume. Jamani, kuna wanawake wana struggle kuheshimu mume mpaka unajiuliza huyu ni mzima? Moja kati ya kitu kinawaumiza wanawake wengi kushindwa kuheshimu mume ni wanashindwa kutofautisha mume na tabia zake. Si nimeongelea mume mbaili hapa? Hasa mtu kwa sababu mume wake ni baili, yani akimwangalia hivi anaangalia ule ubaili. Sasa ukiuangalia ubaili lazima utakuwa na kiburi. Si hali ni nyima, si hali ni nyima. Lakini mke wa kibibilia, Biblia kwenye Mithali 31 inasema hivi, humtendea mumewe mema siku zote za maisha yake. You do good. Kufanya mema maana yake you don't count. Hata kama alikubailia, wewe bado unatenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jifunze kama mke kutofautisha changamoto za kitabia za mume, alichokufanyia mume na mume wako. Muangalie mume kama representative wa Yesu kwenye familia yenu. Muangalie kama kiongozi wako. Kama unaweza kumheshimu bosi kazini, vile vile unaweza kumheshimu na kuwa na adabu na mume wako. Ukiwa mke Mkristo, before you speak to your husband, you think. Huwezi kumwambia mume wako kila kitu. Fikiria umwambie mume wako hivi hivi, wakiita wanaume na wewe utapita. Wewe si ni mwanaume suruali tu. Yale maneno huwa yanambaki. Wazungu wanasema things when gone, sawa, never come back. Si ndio wanasemaga hivyo eh? Time and words. Yaani ukishasema maneno ni ngumu kurudi. Kwa hiyo kama mume na mke, kitu cha katikati, central theme ya ndoa iwe heshima na adabu. Hakuna dhambi mume kumheshimu mke, wala sio kosa mke kuheshimu mume. Sasa ninafahamu namna ambavyo ukisoma baadhi ya kozi ukajua haki zako kama binadamu na ukawa na pesa, inavyokuwa shida kuheshimu mtu anayekusumbua. Mimi najua mtu anayekupenda kumheshimu sio kazi. Eti jamani, shida ni vile una tabia ambazo huzielewi. Kwa hiyo mimi niombe wanawake wenzangu, tusichanganye habari ya kusoma sana, kuwa na pesa na nafasi yako kama mke na kama mama. Na tusichanganye habari ya mimi kuwa na degree na nafasi yako ya kuheshimu na kutii mume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiweza kutengeneza uhusiano mzuri wa mume na mke, then uhusiano unaofuata ni wa mama na baba. Sasa mtasema mwalimu, wewe unaongelea mume na mke, lakini mimi am a single mother, mimi am a single father. Neema ya Mungu isikupungukie. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ni familia, na wewe kwenye hiyo hiyo singlehood yako Mungu atakutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoongelea wale walio baba na mama, ili tuweze kutunza familia zetu, moja, wazazi wawili lazima muwe na parental vision. Lazima msaidiane kukumbushana kwamba mimi na wewe tunapoongelea habari za malezi tunaenda wapi. Watu wengi wanalea yani as long as tuna mtoto yani anakuwa yani like ukimuuliza wewe unatamani nini kwenye watoto wako wajifunze kuhusu uchumi, hajui. Wewe unatamani nini watoto wako wajifunze kuhusu labda maisha ya mahusiano, hajui. Lakini unamuuliza pia, unafikiri unalea nani? Kwenye Biblia unapolea mtoto unalea na kusudi lililoko ndani yake. Mzazi anachojua ni mtoto akifika form 3 you will do science, you will do science. Lakini not everybody does science. Where you will do business. Kwa sababu kuna biashara nataka uje uisimamie nyumbani, lakini not everybody does business. Kwa hiyo lazima baba na mama muwe na parental vision, mjue kwamba kwenye kila eneo la maisha ya watoto wetu tunataka tufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha pili ni kumuelewa mtoto. Kila mtoto analelewa kama mtoto. Mtoto wa kiume alelewe kama mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa nafanya consultant counseling kwenye baadhi ya shule, and unakutana na watoto wa kiume. Mimi asubuhi nilishindwa kulitamka lile neno, lakini mchungaji alivyokuwa anasisitiza akalitamka. Watoto wa kiume siku hizi wamejikuta, our pre-teenagers na teenagers, wanaingia kwenye tabia za kujisumbua wao wenyewe. Lakini nilipo trace, wengi wako idle. Yaani mtoto ana miaka 13, 14, 15, baba anaenda kazini, mama anaenda kazini, kaka yake yuko chuo, yule mtoto anabaki nyumbani peke yake. Anaachwa na simu ina mitandao. Anaachwa na smart TV imekonektiwa na internet nyumba nzima. Kwa hiyo yule mtoto anapokuwa amebaki peke yake, anaanza kuangalia TV, anaanza kuangalia simu, anaanza Anajikuta ameingia kwenye sehemu zingine ambazo ama kwa bahati mbaya ama marafiki wamemfundisha, na yuko idle na ana nguvu, anajikuta ameanza kufanya mambo sio. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo watoto hawa nimekuwa nawaambia, when you are home, play outside, fanya vitu vya kutumia nini? Nguvu. Mtoto wa kiume anatakiwa kuwa na misuli. Sasa bahati sio nzuri, mazingira tulionayo hayana mazingira ya kuwafanya watoto wafanye vitu vya kutumia nini? Nguvu. Lakini tunaweza kumsaidia huyu mtoto akafanya kazi zinazomfanya asweat, akafanya michezo inayomfanya achoke, ili unapofika usiku alale. Lea mtoto wa kiume kama mtoto wa kiume, na mtoto wa kike alelewe kama mtoto wa kike. Tuna shida. Mama, unakaa na mtoto Januari mpaka Disemba, unamwambia mwanangu, soma sana shule, shule ndio mume wako wa kwanza, shule ndio mume wako wa kwanza. Unafikiri mtoto akipata degree alafu anamuona mume wake, atakuwa anajua mume wake ni nani? Ni degree. Alafu baadaye tunaanza kulalamika watoto wa kike wa siku hizi wanaenda kwenye ndoa siku moja wanatoka. Alishaambiwa degree, elimu yako ndio mume wako wa kwanza. Sisi tutamwambia huyu mtoto asome ili awe financially independent, lakini ile financial independence sio ya kuitumia kuharibu ndoa na kuharibu watoto. Ni ya kumsaidia yeye kuwa stable, kusaidiana na mwenza wake ili wasukume gurudumu lao la nini? La maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtoto wa kike ajue kwamba anapaswa kusoma, yes, anapaswa kuwa na pesa, yes, lakini haimuondoi kuwa mwanamke na haimuondoi kwenye nafasi yake ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namba moja, wazazi wanapaswa kuwa na parental vision. Lakini namba mbili, wanapaswa kuwaelewa watoto na kumlea mtoto mmoja mmoja kulingana na umri, kulingana na jinsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tusispoili watoto. Sasa mnisaidie neno la Kiswahili la kuspoili. Kudekeza. Kuspoili ni zaidi ya kudekeza. Kuspoili mtoto ni mtoto ambaye hana don'ts. Ni mtoto ambaye anajua ulimwengu ndio umeishia hapo. Ni mtoto ambaye anajua anaweza kupata chochote wakati wowote, na ni mtoto ambaye hana mipaka. Ni mtoto ambaye anaweza kufanya chochote saa yoyote. Na sisi kwenye saikolojia huwa tunasema hawa watoto wakifika kwenye umri wa adolescence wanakuwa impulsive. Yaani anaweza kuingia kwenye tabia ovu muda wowote kwa sababu hakufundishwa kuzuia. Na Biblia imesema kwenye Wakolosai, enyi wakina baba msiwachokoze watoto wasije wakakata tamaa. Kwa hiyo kuchokoza watoto wakati mwingine ni kuwa mkali sana bila sababu, lakini kuwa na mapenzi yasiyo na mipaka inamfanya huyu mtoto umu katikati anapoteza mwelekeo. Na mimi nimekuwa mwalimu kwa miaka kadhaa. Mtoto ambaye anakuwa spoiled anapata shida kukopa na kila mtu. Yaani ukimpeleka shule, kwa mfano bwenini form 1, ukimwangalia ukamwambia you sit down, anapata stress. Anakwambia the teacher scolded me, looked at me with a bad eye. Hivi jamani, wale watoto wa zamani walikuwa wanachapwa na nyumba ya kwanza na nyumba ya pili na jirani, ulikuwa unawasikia wanapata stress. Lakini nyinyi hamjagundua kwamba shida ya afya ya akili kwa watoto wa siku hizi ni kubwa sana. Mtoto kagombezwa anafanya nini? Mtoto anagombezwa anafanya nini? Anataka kujiua kwa sababu kagombezwa. Do you think that is sawa? Mtoto anagombezwa anatoroka nyumbani eti kwa sababu amemgombeza. Mtoto eti kwa sababu ameomba simu amemnyima anatoroka nyumbani. Hauoni kwamba kuna shida hapo? Na shida hii inaanza kwa sababu huyu mtu hajazoea don'ts. Kwa hiyo anafikiri ulimwengu utampatia chochote anachopaswa kupatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini eneo la tatu ambalo ningependa kulizungumzia ni eneo la watoto. Nimesema familia inakuwa na mume na mke, familia inakuwa na baba na mama. Kwa neema ya Mungu, kama tumepata watoto, familia inakuwa na watoto. Tusome pamoja Mithali 4 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia imeandika, wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu, Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiiache sheria yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwandishi wa Mithali anaongelea habari ya watoto kuto kuyaacha mausia ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo tunapoongelea watoto, mimi ninatamani kuongelea watoto katika makundi matatu. Kuna watoto kwenye saikolojia tunawaita adult children. Nani hapa ana umri kama wangu, ana baba yake yuko hai? Tujuane. Aha. Nani ambaye ana mama yake yuko hai? Very good. Kwa hiyo wewe na wewe ni mtoto, sio? Sasa tunapoongelea habari ya watoto, tunaongelea habari ya asiyewatunza wa nyumbani, sio? Kwa hiyo hata na wewe kama mtoto unapaswa kutunza ustawi wa baba yako. Na kuna watu wako mjini, unaenda kwenye nyumba yake ni nzuri, lakini kwa kweli baba yake hana pa kulala, mama yake hana pa kulala, na yamkini hata chakula ni shida. Kwa sisi kama watoto wakubwa kwenye hii Mikaeli na watoto, na sisi tukumbushane kwamba bado ni watoto kwa baba na mama. Kama mzazi wako yuko hai, mtunze. Sasa tunapoongelea mausia, tunaongelea those good teachings zinazokufanya ustawi katika maisha ya kawaida. Sasa kundi la pili la watoto ni wale watoto wenye umri wa uko chuo, uko shule, hujaoa, hujaolewa, niwaone, japo najua chuo kiko likizo. Mlioko kwenye familia nyosha sana. Very good. Sasa wewe pia Biblia inakufundisha habari ya kuto kuyaacha mausia ya wazazi. Na tunapata changamoto ya watoto wa siku hizi kujikuta wameathirika na mfumo wa maisha wa sasa na kufikiri kwamba kwenye mitandao ya kijamii kuna mafundisho mazuri kuliko walioyapata kwa baba na mama. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana mlioko hapa, wa kike na wa kiume, jifunze kusimama kwenye nafasi yako ukijua ujana wako ndio unao determine uzee wako. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kundi la tatu ni hawa hapa. Boys and girls, can you look at me? Niangalie. Tell that person there with glasses. Mwalimu anasema muangalie, sit properly. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, leo ni siku gani? Siku ya Mikaeli na siku ya Mikaeli na na ile salamu yetu tunasemaje? Watoto wazima. Wazima, wazima kabisa. Ehe. Tuko imara, ehe, kwa jina la Yesu. Ehe. Sasa ninyi kama mnasema mko imara kwa jina la Yesu, mnapaswa kuremain imara maisha yenu yote. Mmesikia watoto wazuri? Mafundisho mnayofundishwa na baba na mama yanatakiwa uyatunze mpaka ukiwa mzee. Nani anaweza kuniambia baba yake na mama yake wanamfundishaga nini nyumbani? Yes, wanakwambia nini? Wanasema usiwe na tabia mbaya. Mfano wa tabia mbaya ni nini? Wanasema usitukane watu. Wanasemaje nyumbani? Wanasema usiwe mwizi. Kwa hiyo ukiwa mkubwa usikubali kuchukua rushwa wala kutoa rushwa. Si ndio hivyo eh? Usikubali kuchukua kitu cha mtu. Yesu wanasemaje nyumbani? Wanasema watu usiowajua usiongee nao sana, wanaweza wakafanya nini jamani? Wakakuiba. Nani hajaongea? Nyumbani unafundishwa nini? Wanasema muwe watii. Kutii ni kufanya nini? Moja ya kitu ambacho kinaonyesha umetii, kusikiliza maelekezo ya mama. Nani nyumbani anafanyaga kazi yake mwenyewe? Nani anatandika kitanda chake mwenyewe? Mnatandika vitanda nyie, sio dada anawatandikia. Mnatandika? Mnatandika vitanda saa ngapi? Mchana. Mnatandika saa ngapi? Nani anafua nguo zake mwenyewe? Alafu nani anafuliwa na dada?
Nani anafuliwa? Sasa nyie mnaofuliwa na dada, mkirudi nyumbani mwambie baba na mama, mwalimu amesema kwenye Mikaeli na watoto, sasa hivi tuanze kujifulia wenyewe kidogo kidogo. Mmesikia eh? Kwa hiyo tunatumia Mikaeli na watoto ya mwaka huu kukumbushana kwamba hayo mambo ambayo nyumbani wamewafundisha msiache kuyafanya hata mtakapokuwa wazee. Na Sunday school mnafundishwaga nini? Sunday school, mwalimu wa Sunday school anafundishaga nini? Mpigieni makofi huyu jamani. Mwalimu wa Sunday school anafundisha tufanye nini? Tusamee. Unajua vinyongo ni vibaya eh? Unaweza ukaenda ukamuumiza mwenzio, si unajua eh? Kwa hiyo kama mwalimu wa Sunday school amewafundisha kusamee, mnapaswa kusamee hata mkiwa wakubwa. Mungu akiwasaidia mkiwa wakubwa, ukipata mme wako, ukipata mke wako, ukipata watoto, ukumbuke mwalimu wa Sunday school alisema nisiwe nakaa na kinyongo hapa, nikikaa na kinyongo nazeeka. Mmeelewa eh? Kwa hiyo leo mnavyotoka kwenye hii ibada, mkumbuke mwalimu amesema msiache mausia ya baba yako. Say after me. Wengine hawajasema. Nimesemaje? Upande huu nimesemaje? Very good, jipigieni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninapomaliza, nimalize kama nilivyoanza. Wapenzi, Ukristo uanzie wapi? Nyumbani. Kupendana tuanzie wapi? Kama we ni kiongozi, sijui kwenye idara, sijui ni director, sijui ni manager, sijui ni head of nini, kabla hujaenda kuhead kule watu wanakusifia, jamani huyu kiongozi mzuri, yani huyu mkurugenzi sijui ana moyo mwema. Moyo mwema uanze nao wapi? Nyumbani. Kabla ndugu zako hawajakusifia, yule ndugu zetu ni mzuri jamani, anatusomeshea watoto, ukimpigia tu simu kaishakupa hela. Somesha kwanza wakwako, tunza kwanza mke wako, tunza kwanza mme wako, penda kwanza watoto wako, toa auti kwanza watoto wako ndio katoe marafiki zako. Ukristo uanzie wapi? God bless you. Tusimame.